Misitu na vyanzo vya maji kuhifadhi mazingira, kundi la vijana mjini Eldoret limeamua kutumia teknolojia kuimarisha juhudi zao. Majaribu ya utumizi wa ndege hizo zisizo na rubani ukitajwa kuwa wa kufana, kama anavyoarifu sasa Agnes Olo Kachola.
Then afternoon we'll go back to Noble, we'll do data processing kidogo.
Stephen Kibet alipata ufadhili wa kuanzisha mikakati ya kukarabati vyanzo vya maji katika maeneo tofauti. Ufadhili huo ulitolewa na shirika la The Nature Conservancy baada ya mapendekezo yake kupokelewa vyema. Ni mradi uliowaleta pamoja vijana 30.
We got a grant that enabled us now to bring on board youths whom we trained to the level of getting license to fly drones and even to the level of also processing the same drone imageries.
Ruth Kimitei ambaye ni mama wa watoto wawili ni mmoja wa wale waliohitimu katika uendeshaji wa ndege isiyokuwa na rubani kwa shughuli zinazohusu uhifadhi wa mazingira.
It's been a journey. We've gone through many processes, through class training, and up to here we are, we have graduated and licensed.
Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya mazingira duniani, sehemu ya jamii katika bonde la Ufa angalau wana taswira ya maisha ijayo. Katika kijiji cha Kiabor, Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, boma la mzee Edwin Baraoi liko mita chache kutoka mkondo wa maji wa Kipsalen ambao ni mmojawapo wa vyanzo vya maji kutoka mto Sabor unaoteremka kutoka Kaptarakwa hadi Eldoret na maeneo mengine.
Hii ilikuwa shamba ya babu.
Mzee Baraoi amekuwa katika mstari wa mbele katika kutekeleza shughuli za kuokoa chemichemi za Kipsalen bila kujua kwamba licha ya kujitahidi amekuwa akitumia njia isiyokuwa sahihi.
Kuna maji hapa, hapa ndio mahali ilikuwa natokea. Naona hii maji. Nimepanda panda miti, si unaona kama hiyo. Hiyo ya kienyeji kuna ingine hapa. Lakini hii miti ndio imekataza hii kukua.
Kwa miaka 7 mzee Baraoi amepanda miti ya cypress akidhani itasaidia, ila miti hii inatumia maji mengi na ni sharti miti hii kuondolewa na aina nyingine inayofaa kupandwa. Kilomita kadhaa katika kaunti jirani ya Uasin Gishu tunakumbana na Esther Rono. Boma lake liko katika sehemu ya juu ya kijiji cha Kokwet ambapo maji hutoka na kupita moja kwa moja kwenye mabomba hadi vijijini.
Pengine utuelezee hii connection alafu na hii maji ambayo inaingia kwa water pan inatoka wapi?
Walikuwa wakitengeneza ili community yetu ya Kaptagat ama Kokwet, Kaptagat scheme ili tupate maji, na inatoka forest. Hapa upande kwetu huwa hatuna maji wakati wa kiangazi.
Mbali na kuhusika na utafiti wa kiteknolojia, kundi hili pia linatoa ushauri katika kuhakikisha uhifadhi wa maeneo mbalimbali yanayoathirika na shughuli za binadamu.
But then after some time, maybe in the next maybe 1 year or 2 years, these trees will have grown and all this area will be covered by a tree.
Wanakijiji wameshauriwa kuchuma maji ya mvua kutoka kwa paa za nyumba zao na kuelekeza katika mabwawa kwa uhifadhi na matumizi. Hii pia itasaidia kuhakikisha maji yanafikia jamii zinazoishi sehemu ya chini. Wanamazingira hawa pia wanahimiza ushirikiano na jamii katika shughuli nzima ya kuhifadhi mazingira.
For the past years, we've been victims of landslide due to degradation, and I thought I could be the right person to educate our people on the need and the benefits of us conserving the environment.
Watu wasikuche kulima, na ikilima pale juu inawekwa kama ile nyasi tulipewa juzi, hiyo inasaidia sana terracing.
So kwa sababu tuko wengi na maji ni kidogo, watu kampuni ya Waterpan wakawa na wazo ya kusema wacha tu store maji. It's supposed to be on gutters. Haitakikani hii ya pipe.
Unajua sasa kama hii familia iko na hii household iko na 100,000 liters. So tukikuwa na watu 10 ambao wamechukua 100,000 liters, tutakuwa tumesave maji lita milioni 1 kwa the rivers. Na lita milioni 1 ukitranslate into money to the water utilities, it's something that can supply a very big household downstream.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, uhifadhi wa vyanzo vya maji na usambazaji wa bidhaa hii muhimu ni nguzo muhimu katika uhifadhi wa mazingira, ikiwa ni mojawapo ya mbinu za kupambana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Agnes Oloka Chola, Runinga ya Citizen.